Hapa ni eneo la Monduli Juu wilayani Monduli mkoani Arusha. Tumefika hapa Jambo TV kuja kuangalia maandalizi kuelekea Aprili 12 mwaka 2024, anamaanisha siku ya kesho, ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atawaongoza Watanzania katika zoezi la kumbukizi ya miaka 40 tangu kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu wa Tanzania hayati Edward Moringe Sokoine. Hapa ni katika makazi yake, familia yake inaendelea kuhudumu katika eneo hili. Yeye alilazwa pia katika eneo hili kwenye nyumba yake ya milele. Rais wa Tanzania atakuja hapa akiambatana na viongozi waandamizi ndani ya serikali akiwemo Daktari Philip Isdori Mpango, makamu wa rais wa Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Rais wa Zanzibar na viongozi wengine waandamizi kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, vyama vingine vya siasa na serikali kwa ujumla wake. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amefika katika eneo hili akiambatana na kamati yake ya ulinzi na usalama ya mkoa, viongozi wa ngazi mbalimbali kwenye ngazi ya chama na wilaya, na wote wamefika hapa kwa ajili ya kuja kufanikisha maandalizi haya na kuangalia hatua za mwisho kuelekea hapo kesho. Nini ambacho anakizungumza Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, kuelekea siku ya kesho?
Ndugu wanahabari, habarini za asubuhi. Kwa mara nyingine tena ningependa kutumia wasaa huu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutumia fursa hii kuwapa habari wananchi wa mkoa wa Arusha juu ya tukio kubwa muhimu na la kihistoria la kuenzi kazi nzuri iliyojaa uadilifu na uaminifu kwa taifa iliyofanywa na ndugu yetu mzee wetu hayati Edward Moringe Sokoine. Itakumbukwa kuwa mwaka 1984 tulimpoteza shujaa wetu, jemedali wetu na waziri mkuu wa nyakati hizo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa ni mtumishi mahiri mwenye ujasiri na usubutu wa kulisukuma gurudumu la maendeleo ya taifa letu pasipo kujali wala kuogopa watu wenye nguvu na fedha nyingi waliokuwa wanatikisa nchi yetu kwa nyakati zile. Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa mzalendo na mpigania haki na mtetezi wa wanyonge, amekubali na kulizia ombi la familia ya hayati Edward Moringe Sokoine kushirikiana nao katika kumwenzi kwa kutimiza miaka 40 tangu atutoke katika nchi yetu ya Tanzania. Napenda kutumia fursa hii kuwajulisha wananchi wa mkoa wa Arusha ya kwamba siku ya kesho tarehe 12 hapa Monduli Juu tutakuwa na ugeni mzito katika kumbukizi ya kumwenzi hayati Edward Moringe Sokoine, ambao maadhimisho hayo yataongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na viongozi waandamizi, makamu wa rais, Rais wa Zanzibar, waziri mkuu na viongozi wengi wakiwemo wa chama na viongozi wa staafu, ambao kwa pamoja wataungana na familia na wanamonduli na Watanzania kwa ujumla kumwenzi na kukumbuka mema mengi mazuri aliyofanya katika taifa letu. Nitumie hadhara hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Arusha kwa umoja wetu na kwa pamoja tushirikiane na tujitokeze kwa wingi, kwani kuanzia saa 12 asubuhi malango ya nyumbani hapa kwa hayati Edward Moringe Sokoine yatafunguliwa na kuwaruhusu wananchi kufika. Na kwa upande wa familia na serikali tumejiandaa kikamilifu kuhakikisha kwamba hata chai itapatikana hapa, chakula cha mchana kitapatikana hapa. Kwa hiyo hakutakuwa na sababu yoyote ya kuwaza lolote zaidi ya wewe asubuhi kuwahi na kuamka na kushiriki tukio la kihistoria. Lakini kama inavyofahamu ilivyo ada, Mheshimiwa Rais atatua katika uwanja wetu wa Kia. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha kwa pamoja na kwa bashasha tumlaki Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wetu na tushirikiane naye katika kumwenzi ndugu yetu na mzee wetu hayati Edward Moringe Sokoine kwa kazi nzuri njema aliyoifanya. Sina mengi zaidi ya kusema, ni kwa mara ya kwanza na kwa kipekee ni faraja kwetu wana Arusha kumpata rais wetu na kufika katika maeneo haya. Wanasema mgeni njoo wenyeji wapone. Yako mambo utakaweza kuteta nayo na changamoto tulizokuwa nazo tutatafuta wasaa wa kuzifikisha, lakini kwa siku ya kesho tujue ya kwamba anakuja kwa jambo mahususi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwaenzi watu waadilifu na wanaofanya kazi kwa moyo thabiti wa kuwatumikia Watanzania hasa wanyonge. Na hakika siku ya kesho inaenda kuandika historia nyingine katika taifa letu, katika mkoa wetu wa Arusha na hasa kwa wananchi wa Monduli na Monduli Juu. Asanteni sana wanahabari kwa kuwa pamoja na serikali yenu ya mkoa.
Na zaidi ya yote, asanteni sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi na kuja kujaa mahala hapa, ikiwa ni ishara pia kumwenzi mzee wetu, kwani ni miongoni mwetu, ni damu yetu, ni ndugu yetu, na kazi aliyoifanya imebaki kuwa alama katika taifa letu. Na sisi watoto tuliokuwa na kuzaliwa hata kipindi ambacho sisi hatukuwepo, lakini alama zake zimebaki na kumbukumbu zake tunaendelea kuzienzi.